Samahani mheshimiwa, oh. Unajua watu wa Simiyu hawaonekani hapa. Mheshimiwa Komanya, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya naibu waziri. Kwa kuwa zana alizozitaja naibu waziri zinatumika zaidi na wanaume na zinarahisisha zaidi kazi kwa wanaume hususani kwenye kaya zenye uwezo. Je, serikali ina mkakati gani wa kutoa zana ambazo zitamrahisishia mwanamke kulima ambaye mwanamke mwenye kipato maskini kama ninavyomuona mwanamke aishio mkoa wa Simiyu? Swali langu la pili, ilani ya Chama cha Mapinduzi imekusudia kutoa ajira zaidi kwa kupitia malighafi za mazao. Si tu ajira zitatoka katika viwanda bali pia katika mazao ambayo yatauzwa na wakulima. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha inatoa mbegu ambazo zitaleta tija katika kilimo cha mtama na alizeti katika mkoa wa Simiyu?
Asante sana. Majibu kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri William Tate Olenasha.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Komanya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jitihada mbalimbali ambazo serikali inachukua kuboresha kilimo ikiwa ni pamoja na kugawa na kuleta zana za kilimo zinawasaidia wakulima wote wakiwemo na wanawake. Mheshimiwa Spika, tunaamini kwamba tukiweza kuwa na zana za kilimo za kisasa, wanufaika wa kwanza watakuwa ni wanawake kwa sababu wao hasa ndio kwa kiasi kikubwa wanajihusisha na kilimo. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, wizara kupitia mfuko wa pembejeo umeweka utaratibu wa kuweza kukopesha zana za kilimo kwa bei nafuu na wanawake kwa kupitia kwa vyama vya ushirika, lakini vile vikundi mbalimbali ni wanufaika wakubwa wa huduma hii. Lakini vile vile wizara kwa kupitia kwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo inatoa mikopo kwa ajili ya pembejeo. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge aweze kuwasiliana na sisi ili kuwaunganisha akina mama wanawake wa Simiyu ili waweze kupata huduma hii. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na kugawa mbegu za mtama na alizeti, Mheshimiwa Spika, katika mwaka unaoisha wa fedha na hasa baada ya changamoto ya mvua kutokuwa nzuri, wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali iligawa zaidi ya mbegu milioni 14 vya mtama, lakini vile vile tumegawa mbegu za alizeti kwa wakulima mbalimbali nchini wakiwepo na wakulima wa mkoa wa Simiyu.
Nilikusha kutaja Mheshimiwa Msukuma, swali fupi la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa matatizo yaliyoko Simiyu yanafanana sana na matatizo yaliyoko mkoa wa Geita na Kagera, serikali imetangaza wafugaji watoke kwenye pori la Kimisi na Burigi na wakatii sheria, lakini sasa wale askari wanaoendesha ile operation wanazifata ng'ombe vijijini kilomita 7 mpaka 10 na kuzirudisha porini na baadaye kuwafilisi wananchi hawa. Je, ni nini kauli ya waziri kuhusiana na uonevu unaoendelea kule Burigi na Kimisi?
Majibu kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msukuma, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Ni kweli kama alivyoeleza kwamba tayari katika zoezi ambalo linaendelea la kuondoa mifugo katika misitu na hifadhi kwamba kuna changamoto ambazo tayari zimeripotiwa. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wizara imepokea changamoto hizo na inaendelea kujadiliana ndani ya serikali kuangalia namna ya kutatua kwa muda mfupi.
Asante sana, kushukuru. Tuelekee nishati na madini. Swali la Mheshimiwa Ignas Alois Malocha, mbunge wa